Piteni hapa juu. Pita hapa juu. Asante sana. Wala usione shaka, ni nafasi ya kwako, unaweza kusogea ili tumuulize Mungu, tumuite Mungu, tumwambie Mungu kwa hitaji lolote. Haijalishi ni hitaji la nini, lakini tunamwambia Mungu ambaye anaweza akakutana na mahitaji yetu, yeye anayejua haja ya mioyo yetu. Karibu, nafasi ipo. Asante sana. Ninaomba korasi fupi sana, halafu baadaye tunaingia kwenye kumwomba Mungu. Shiriki kwenye korasi hii ili Mungu aweze kututembelea, kutuhudumia.
Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Oh, natamani, oh Baba, siku zote, siku zote, oh, natamani.
Baba Mtakatifu, Mungu mwenye neema na rehema, tunakushukuru Mungu mkuu, Mfalme, Baba wa uweza, wewe peke yako Mungu unayeishi, umetukuka, umeketi katika kiti chako cha enzi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakukaribia jioni ya leo, Mungu wetu wa mbinguni, tukiwa ni wahitaji. Kutana na mahitaji yetu jioni ya leo. Mungu wa rehema na neema, e Mungu, wewe ujuaye mioyo yetu na maisha yetu, tunasogea kwako, tunaomba rehema zako zipite kwetu, maana tunajua na kutambua ya kwamba machoni pako Baba tumekwenda kinyume, tumeacha sheria yako, tumeliacha neno lako. Na hivyo Mungu, tunarudi jioni ya leo tukiomba neema yako iwe juu yetu, tukiomba nguvu na uwezo wako utembee, maana wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Tunauliza uwepo wako, tunauliza mamlaka yako, tunauliza nguvu yako Yesu, tunauliza ukuu wako jioni ya leo. Tunaomba neema na rehema zako zikapita kwetu, maana hakuna mahali pengine pa kupata msaada, tunajua ni kwako msalabani. Hivyo tunakukaribia e Bwana, kama neno lako linavyosema ya kwamba mkaribieni Mungu na shetani atakimbia. Tunaamuru mahali ambapo kumepandwa magonjwa, mahali ambapo kumepandwa mateso, mahali ambapo kumepandwa uharibifu, e Bwana, tunakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Mikosi na laana sio mali yetu. E Bwana, umetuita kuwa mamlaka na kutufanya kuwa kichwa si mkia tena. Na amuru mamlaka na utawala wa giza, roho ya kutuonea, roho ya kututesa, roho ya magonjwa, kwa jina la Yesu haina kibali, na namna zozote za kuzuia mafanikio, na namna zozote za kufunga milango ya neema na baraka kwetu, na kila hitaji e Bwana lililo katikati yetu na watu wako waliosimama machoni pako Kristo, ninakuuliza Mungu wangu uliye hai, ninakuuliza Mungu wangu unayejibu, ninakuuliza Mfalme uliye na mahitaji ya mioyo yetu na maisha yetu. E Bwana, tembea, tuhudumie, wahudumie watumishi wako e Bwana, kutana na mahitaji yao, mioyo yao ina majeraha, ina maumivu, neema yako ishuke kwa ajili ya kuponya. E Bwana, ponya watu wako. E Bwana, kutana na mahitaji yao kila eneo la maisha. E Bwana, ninauliza nguvu yako, ninauliza uweza wako kila eneo la mateso na maumivu Wako wamesimama wakiwa na mahitaji yao. E Bwana, ninauliza uwezo wako. E Bwana, ninauliza ukuu wako. E Bwana, ninauliza utukufu wako. E Bwana, ninauliza mamlaka yako. E Bwana, ninauliza fadhili zako. E Bwana, ninauliza utisho wako. Mungu wa mbingu na nchi, kutana mahitaji yetu Mfalme, kutana na mioyo yetu iliyojeruhika, kutana na majeraha ya ndani yaliyojificha Mfalme, kutana na nguvu iliyojichilia iliyojificha, Bwana, hatuioni kwa macho ya nyama, lakini katika ulimwengu wa roho tunalituma neno lako liko hai, haliwezi kukurudia bure, haliwezi kukurudia bure. E Bwana, palipo na magonjwa, e Bwana, palipo na mateso, e Bwana, palipo na maumivu, e Bwana, palipo na uchungu, e Mungu, kutana na uchungu huo. Na kushukuru Roho Mtakatifu kwa uwezo wako na kwa nguvu zako za pekee. Wewe ni tabibu wa kweli. E Mungu, kutana na mahitaji ya watoto wako na watumishi wako Mungu. Baba wa mbinguni, Mungu uliye hai, wewe ni Mungu. Nani kama wewe, e Mfalme?
Asante sana watazamaji wetu ambao mmekuwa nasi mwanzo wa kipindi chetu mpaka sasa tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi chetu cha siku ya leo, na imani kubwa umebarikiwa sana na mambo yanayoendelea katika siku ya leo. Tumeanzia studio, baadaye tukawaleta kanisani, tumepata neno, tumepata nyimbo za kusifu na kuabudu, baadaye maombi. Mwalimu, mnaambiaje watazamaji wetu kabla hatuja?
Ni kweli kwamba kama tulivyoahidi kwamba leo kutakuwa na vitu vya tofauti, na kweli leo tulikuwa na mada ya kusifu na kuabudu. Ni kweli na tangu tulipoanza mpaka sasa tunahitimisha, naamini kila mtu amebarikiwa kwa namna moja au nyingine. Ni kweli kwamba Mungu yuko pamoja katika utaratibu huu, lakini pia kuna jambo jingine unaweza ukaendelea kuambia wasikilizaji.
Asante sana wasikilizaji wetu ambao mmekuwa mkitufuatilia. Huko Miayo, Masai Dabuya, Magumba, lakini Geoffrey Gula kutoka Dar es Salaam na watu wengi wengi wametufuatia, Makamjola kutoka pale Buzuruga na sehemu mbalimbali. Joseph Njosa amekuwa sambamba na sisi na watu wote ambao tumekuwa pamoja nasi katika kipindi cha leo. Ni show ya leo, kipindi cha leo mwalimu. Unajua vijana tuna mambo mengi.
Ni ibada ya leo maalum kwa ajili ya vijana wa kusifu na kuabudu.
Katika ibada ya leo ya kusifu na kuabudu tumekuwa sambamba na wewe. Ase, wewe ni mtu wa thamani sana. Tunashukuru sana uongozi wa kanisa kutupa nafasi ya kufanya mambo haya, tukianzia na Askofu Magwesela, lakini askofu wetu kuja, askofu msaidizi ambaye anaitwa nani yule mchungaji wetu Henry Kajimi, mzee unazeeka vibaya.
Wewe nafikiri malizia maneno basi.
Ni siku ya furaha sana kuona tumemaliza mambo haya salama sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuendelea pamoja nasi. Kaendelee kututunze, ikikupendeza tena wiki ijayo.
Lakini pia yawezekana kuna wanakwaya ambao watapenda kushiriki nasi wiki ijao na wiki zijazo, hawajui waanzie wapi na wamalizie wapi. Basi nikombe Bwana Musa, hebu waelekeze, kwa sababu studio yetu iko wazi katika utaratibu huo. Sasa tungependa wanakwaya washiriki nasi katika kutenda neno la Mungu kupitia uimbaji wao, waambie wafanyeje.
Sawa kabisa. Popote pale mwanakwaya ulipo, kiongozi, katibu, mwalimu, mwenyekiti, basi unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba za simu zifuatazo: 0759 19 08 95. Hiyo ni namba yangu, nilipata moja kwa moja kabisa. Unaweza kutembelea kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, Instagram tunapatikana Makongoro Kwaya, Facebook Makongoro Kwaya, YouTube Makongoro Kwaya, Kwaya Kuu, Twitter, kule kila eneo tumeenea.
Yote tumejaa tele, haina wasiwasi.
Kwa hiyo ushinda wewe tu kututambua. Basi tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa pamoja nasi mwanzo hata sasa tunaelekea kutamatisha. Labda neno la mwisho kabisa mwalimu, la kuaga watazamaji wetu, utawaambiaje?
Niseme tu kwamba bado tunawakaribisha wiki ijayo siku ya Jumapili kuanzia saa zile zile saa 10 hadi saa